Mdhamini waliopo mbele yako ni wafanyakazi wa afya ngazi ya jamii 307 waliokamilisha mafunzo yao ya miezi 6, mitatu darasani na mitatu kufanya kazi kwa vitendo kwenye jamii. Na leo baada ya graduation iliyofanyika pale Unguja, Mheshimiwa Rais alikuwa mgeni rasmi. Leo kwa ruksa yako tutakukaribisha uzungumze nao, lakini pia uzindue rasmi ugawaji wa vifaa ambavyo hivi vifaa vilivyopo hapa ndio vifaa ambavyo wametakiwa kuvibeba wende wakatekeleze majukumu yao ya kazi kuisaidia jamii. Wilaya zote 4 zipo, mikoa yote miwili, na leo tumefikia ile juhudi ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar iliyotaka wahudumu hawa wafikie pahala wapewe vifaa na wende wakafanye kazi kwenye jamii. Vifaa mbalimbali hapa ambavyo wamepewa bure, vifaa ni vya serikali na vifaa vyote, ndugu afisa mdhamini, vina nembo ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Maana yake atakayekabidhiwa yeye ndo kakabidhiwa na yeye ndo atakuwa msimamizi wa hivyo vifaa kwa mujibu wa maelekezo yatakayotolewa na Wizara ya Afya upande wa Pemba. Lakini pia anatakiwa yeye akikabidhiwa asende kumpa mwingine kutumia, ni vya kwake yeye. Kukitokea shida yoyote ya vifaa havifanyi kazi, anarudi kwetu kupitia wilaya husika, basi na taratibu nyingine zitafuata.
Tunachokifanya kwa Pemba ni mwendelezo wa kile kilichofanyika kule. Kwa hiyo na sisi tunaunga mkono na tunaendelea kugawa ili kila mtu awe na vifaa hivi. Jamani, vifaa hivi ni mali ya serikali, umekabidhiwa. Tumieni kwa mujibu wa maelekezo mlioyapewa. Tumefahamiana? Vitunzeni, usiseme mie yangu inaibiwa, itaibiwa kweli. Kaeke kwenye dirisha, dirisha lako huko waya nje hakuna, atapita mtu anakata waya ataondoka na tablet yako. Mali ya serikali. Kwa hiyo nendeni mkatunze kama mnavyotunza vitu vingine kwenye majumba yenu. Tumefahamiana? Rainboot hii umepewa weye, sio ya baba watoto kwenda shamba kwenda kulima mihogo na migomba. Tumefahamiana vizuri? Maana ukifika kuna wengine anasema hii nzuri ushanipa mie ndio kesho kutwa ijaa tope. Katumieni kwa mujibu wa kazi ambayo tunaielekeza. Ukivitunza vifaa vitakusaidia wewe, lakini utakuwa umewasaidia wale ulionao kwenye eneo lako unalopaswa kulifanyia kazi. Sawa eh? Kwa hiyo shukrani kwa chuo na walimu wake wote na uongozi kwa kazi kubwa ambayo waliifanya. Bahati nzuri nina imani nilikuja kufungua yale mafunzo. Ndivyo eh? Lakini leo nimekuja kukabidhi vifaa kwa wachache wenu na vingine vitaendelezwa na mliokuwa mko nao. Kila mtu leo ataondoka anang'ara. Ninachokisema, natoa maagizo kwa hawa. Na hili nalikemea. Ukiwa ulikuwa na mkutano ambao umepeleka watu walitakiwa CHV 10, eka kwenye listi 10 hawa wamekwenda. Yakija mafunzo mengine chukua 10 wengineo.
Kwa jina naitwa Mwaka Masudi Ali kutoka katika shehia ya Mtemani Wete Pemba. Twamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa vifaa hivi kwa ajili ya kufanyia kazi, na twamshukuru afisa mdhamini wetu kwa ajili ya kutukabidhi vifaa hivi ili kwenda kuvifanyia kazi katika shehia zetu na kuchukua majukumu yetu tunayopangiwa kuyafanyia kazi kama kawaida. Hivi kwanza vitatuongoza kwenye jamii yetu kufanya kazi, na pia wanajamii watatuamini kwa jinsi tunavyokuwa tulivyotokana nao mpaka tulipofikia, na pia na mwendelezo wetu kwamba tukiwa na hivi vifaa jamii itatuamini kwamba sie ni wahudumu wa afya na hili jambo tumepitia, na wakati wameona katika matangazo yalivyorushwa, jinsi tulivyokwenda kwa rais na akatukabidhi, na wao jinsi nini watakapotupokea wao wenyewe jamii.
Kwa jina naitwa Msuri Mbarukwale, mhudumu wa afya ngazi ya jamii kutoka wilaya ya Micheweni, shehia Tumbe Magharibi. Mimi ni kijana niliyepata mafunzo ya muda wa miezi 6, ikiwa mitatu darasani, mitatu katika field mtaani, ambapo ilijumuisha kituo cha afya na jamii kwa ujumla. Kwa upande wa huduma, jamii itegemee kwamba tutawafanyia mazuri kama Mheshimiwa Rais alivyotaka, kwamba huduma ya kwanza tunaianza kwenye jamii ili baadaye kukitokea tatizo tuweze kupeleka kituo cha afya, kituo cha afya ndio iweze kupeleka kama kuna rufaa iweze kwenda hospitali ya wilaya Micheweni au hospitali ya wilaya.
Lakini kwenye jambo hili kwanza nashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais kuliona hili, kuona kwamba ipo haja ya kuanzisha mfumo wa kupata huduma za msingi za afya katika ngazi ya jamii. Kwa kweli Mheshimiwa Rais ni mfano na wa kupigiwa hongera sana au kuwekewa mipaka ambayo kwamba alistahili kupewa. Kama wakati mwingine hatuogopi katiba kutubana, basi tungesema baada ya mitano tungesema 10 tena. Kwa kweli Mheshimiwa Rais ametupa mfano mkubwa sana na ni mtu wa kuigwa na ni mwenye maendeleo na ni mtetezi wa wanyonge. Tunamkubali sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake.